Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Uko nami Charles na mwenzangu Rose. Zaidi ya wanawake 1000 wamejitokeza katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakidai wametelekezwa na wanaume waliowapa ujauzito na kuwaacha bila kutoa huduma mbalimbali za watoto hao. Kutokana na wingi huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameamua kuongeza siku za zoezi hilo kutoka siku moja hadi siku 5. Kisha utatolewa wito kwa wanaume waliozaa na wanawake hao wafike ofisini kwake kwa mahojiano zaidi. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Zainabu Selemani.
Mapema asubuhi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambapo wanawake wengi wamejitokeza ili watoe kilio chao cha kukimbiwa baada ya kuzalishwa. Kilio kikubwa cha wengi ni kukosa huduma za watoto wao, hivyo mkuu wa mkoa anasisitiza watapata msaada sahihi.
Kama ulishawahi kupokea pesa ya matunzo alafu baba yule akakutoroka, au hajawahi hata kukupatia, au alikuwa anakutisha ili alinde ndoa yake, wewe ubaki na mateso, kwa namna yoyote ile usiwe na hofu, mwarobaini umepatikana.
Wanaosikiliza malalamiko haya ni wanasheria pamoja na maafisa kutoka ustawi wa jamii ambao wanabainisha hali ilivyo.
Yetu kwanza tuwasikilize wanawake 300, na katika kuwasikiliza kwetu tunaandika maelezo yao, lakini pia yule ambaye amekuja kulalamikiwa mwanaume naye ataitwa. Tuna barua za wito ambazo watapatiwa, wataitwa nao pia tutawasikiliza. Alafu tutatafuta namna ya kuwasaidia wazazi wawili jinsi ya kumsaidia mtoto wao.
Huwa tunapokea kesi nyingi sana za malalamiko ya aina mbalimbali ya kina mama kutelekezwa na watoto, kutelekezwa na familia, migogoro ya ndoa. Na ukilinganisha na hali ya sasa kwa wateja ambao wanapokelewa hapa, kwa kweli tunaona mwitikio ni mkubwa. Sasa na hii hali inatuonyesha kwamba kina mama sasa wanatambua haki zao.
Wanawake waliojitokeza wakaeleza maswahibu wanayokumbana nayo.
Yaani mwisho wa kumhudumia mtoto wake ni mwezi wa 11, 20,000 tu mpaka leo. Nishapeleka barua za serikali za mtaa, nimechoka. Nishapeleka barua za ustawi wa jamii, nimechoka. Nishapeleka barua za dawati, nimechoka, na hakuna hata moja alokwenda.
Yule mwanaume hamtaki mwanaye. Mtoto kishakuwa mkubwa, kishafikia miaka 17, lakini hamtaki, na tangu yuko darasa la 4 alikuwa hatoi huduma ya mtoto, ya kula, ya kila kitu.
Baadhi ya wanaume wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya zoezi hili.
Pita katika mazingira nikashangaa pia na kushangaa kwamba kumbe waliotelekezwa katika jamii ni wengi mno sana kuliko wale ambao wanakaa katika ndoa zao.
Ni ishara ambayo inaonyesha kwamba huduma za ustawi wa jamii katika Tanzania, katika nchi hii zinahitajika namna gani. Wengi hawajui. Ukimuuliza kila mtu anaona kama tunaenda vizuri tu. Lakini maafisa na wataalamu wa ustawi wa jamii ambao wanahudumia jamii kila siku, haya tunayoyaona wanapambana nayo.
Kwa siku 5 katika ofisi ya mkuu wa mkoa kutakuwa na zoezi la kuwasikiliza wanawake ambao wametelekezwa na wanaume waliozaa nao na kushindwa kutoa matunzo kwa watoto. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.